Msanii wa muziki kutokea nchini Nigeria maarufu kama Davido, huu ni msanii mkubwa sana Afrika hapa, imeripotiwa kuwa amepoteza pete yake ambayo ina thamani sawa na USD 16.4, sawa sawa na shilingi milioni 41.3 za Kitanzania, lakini pia ni sawa sawa na naira milioni 25.5. Davido kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story ameshare akisema mengi sana, akiwa ana chat na wale ambao wamemtengenezea pete hiyo na akisema kwamba anataka pete mpya. Msanii wa muziki kutokea Nigeria ameonyesha kutokuwa na furaha baada ya kupoteza pete yake aliyokuwa akiipenda sana yenye thamani ya naira milioni 25.5 au USD 16.4 au shilingi milioni 41.3. Tukio hilo lilitokea wakati wa safari yake ya hivi karibuni nchini Jamaica. Kwa mujibu wa ripoti, Davido alikuwa akifurahia muda wake katika bahari ya Caribbean, ndipo aligundua kuwa pete yake ilikuwa imepotea baharini. Davido tayari ameomba kutengenezewa pete nyingine kali zaidi ya pete hiyo ambayo ni moja ya vitu vya gharama kubwa alivyonavyo. Inaweza kuwa pete hiyo ilikuwa na thamani ya kihisia kwake, mbali na gharama yake kubwa ya kifedha ambayo aliwekeza kwenye pete hiyo. Sasa hapa kuna screenshot ambayo ameishia kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story akiwa anazungumza na wale ambao wanatengeneza pete hiyo. Kwanza aliandika na kusema kwamba "I'm so sad just thinking of the craftsmanship put into making this ring." Umeona sasa hapo eh? Alafu akawa ana chat sasa na huyu ambaye alikuwa ametengenezea pete hiyo kwa kumwambia hapo, "Good morning 001. My brother told me you lost your ring." Unaona sasa hapa, yani kwamba hawa ndio ambao wamemcheck David kwa kumwambia kwamba "Good morning 001", kwa maana kwamba namba moja, si ndio? Alafu akamwambia kwamba kaka yangu ameniambia kwamba upoteza pete yako. David akajibu akisema "I'm so sad and fell inside water for boat for Jamaica." Akamwambia kwamba amepoteza akiwa kwenye boti huko Jamaica. "My favorite ring too." Anasema kwamba ni pete yake ambayo anaipenda. "I got pay, I want do another one." Anasema atalipia nyingine itengenezwe. Au akajibu sana kumwambia "Ah, the ocean gain one." Umeona eh? Alafu akaumuliza same design, yani kwa maana kwamba muundo ule ule itengenezwe vile vile. Akawa Davido akajibu na kusema bigger or win, yani kwamba big O W hapo, kwa maana kwamba ni kubwa zaidi ya hiyo tengenezi. Akafa akamalizia one. Hichi ni Kiingereza cha Kinigeria, ndio maana unaona kama namna fulani hivi cha Kinyamwezi na vitu kama hivyo, ndio Kiingereza chao ambacho wasanii pia wamekuwa wakitumia. Hata tunaona Tanzania hapa Diamond amekuwa akitumia Kiingereza cha namna hiyo cha kunata na kugusia maneno na vitu kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa Davido hapa inaonyesha ni kwamba yote yaliyotokea ameshaachana nayo, kwamba pete yake imepotea inamuumiza, lakini sio kwamba ana wasiwasi kiasi kile ambacho mpaka ateseke, hapana, bali pete yake imepotea, lakini ameshukuru na ametaka kutengenezewa nyingine na kubwa zaidi ya ile ambayo alikuwa anamiliki. Sasa unaona sasa hapo ni kwa namna gani ambavyo watu vitu kama hivi vya thamani vidogo vidogo kwao wanavijali sana. Pete na thamani ya milioni 41 na something, lakini yeye hana wasiwasi, anatengenezewa pete nyingine. Ingekuwa ni wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza, unaonaje? Ungekuwa na pesa za kutengenezea hiyo pete, za kutengeneza nyingine? Mimi naitwa Mjumba Burudani, hii ni Kajenjere TV. Asante kwa ambao umeendelea kustika hapa na kubakia hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, fanya hivi iwe rahisi kwako kuendelea kupata taarifa zetu. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza na iwe rahisi kwako kupata habari zetu. Lakini pia una ujumbe gani au maoni gani kuhusiana na hichi ambacho Davido amekishare kupitia peji yake ya Instagram kwamba amepoteza pete, lakini pia ameshaagiza pete nyingine kubwa zaidi ya ile ambayo amepoteza itengenezwe USD 16 point something na vitu kama hivyo. Sio kitu rahisi eh? Milioni 43, 41, 42 kuziteketeza kuna kitu kidogo ambacho unavaa mkononi ni kwa wenye pesa tu. Asante, hii ni Kajenjere TV, karibu.